Watu wa Hai kwanza nawashukuru kwa kunipa kura nyingi, mimi pamoja na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa madiwani. Chama cha Mapinduzi kimepata heshima ya kutosha ndani ya jimbo la Hai. Sasa ile shauku waliokuwa nayo ya kiu ya maendeleo ambao wameikosa kwa kipindi takriban miaka 20, niwaambie wakae mkao wa kupokea maendeleo kutoka kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi. Yale yote yaliyoandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tunaenda kuyatekeleza kwa 100%, lakini pia ziko ahadi ambazo zimetolewa na viongozi wakuu wa serikali. Mheshimiwa Rais alitoa ahadi pale, tutaenda kuhakikisha zinatekelezwa kwa 100%, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pia sisi wenyewe kama wilaya na mimi kama mbunge, zipo ahadi ambazo nimezitoa kwa wananchi wa jimbo la Hai. Wategemee kwamba sasa Hai inaenda kubadilika, uchumi wao unaenda kuimarika. Lakini naloliomba kwao ni yale ambayo tulikuwa tunazungumza kwenye kampeni kwamba na wao wawe tayari kufanya kazi ili tuweze kubadilisha maisha yetu na kuimarisha uchumi wa jimbo la Hai. Mimi kwangu nashukuru sana wana Hai kwa kunipa heshima kubwa, wamenipa kura za kutosha. Mheshimiwa Rais amepata kura za kutosha. Kwa hiyo kwangu mimi niseme huko nyuma sina sababu ya kuzungumza habari za nyuma, lakini niwaambie sasa hivi tayari wanaye mbunge anaitwa Saashisha Mafuwe amekwisha kuapishwa, wajiandae kufanya kazi. Na niombe, uchaguzi umekwisha ishi. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais amesema uchaguzi umekwisha. Sasa ni muda wa kazi. Mheshimiwa Mbowe yule ni kaka yangu, narudia tena kusema ni kaka yangu, nitaendelea kumheshimu kama kaka yangu, lakini nitamheshimu kama mbunge mstaafu. Kama ana jambo la kushauri kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi, na yeye kama mwananchi wa jimbo la Hai anakaribishwa sana. Hatuna ugomvi, hatuna mashaka wala hatuna shida na Mheshimiwa Mbowe. Kwangu mimi ni kaka, nitaendelea kumheshimu, akaribie sana kushauri kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi.